Hello guys, how are you? How is your weekend going on? Weekend yenu inaendaje? Mi nashukuru Mungu weekend yangu inaenda vizuri sana. Karibuni katika somo la leo. Leo tutaangalia neno call me au sentensi fupi sana ambayo inaanza na call me, call me, call me, kwamba nipigie dash dash. Maana hiyo sentensi inaweza ikaendelea. Short English to Swahili daily sentences. Okay. Sentensi fupi fupi za Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili za kila siku ambazo kila mtu lazima atakuwa anazitumia. Okay. Kwa mfano hapo call me if possible, nipigie kama inawezekana. Call me if possible. Okay. Nipigie kama inawezekana. Kwa mfano mwingine, call me at 7. Labda nipigie saa moja. 7 ni saba kwa Kiingereza mara nyingi ni saa moja. Na kuna maanisha saa moja hizo asubuhi au saa moja jioni. Okay. Kwa tuangalie mifano mingi zaidi. Ukianza na neno call me. Naitwa Teacher Kidaha. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, maana kuna masomo mengi sana ambayo unaweza ukayatizama na yakakusaidia kwa namna nyingi zaidi. Ya kila siku masomo mengi sana naweka katika channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo ukiingia kule usisahau kusubscribe ili wa kwanza kuona masomo yote ambayo yanakuwa nayatuma katika siku husika. Utaangalia somo ambalo litakufaa zaidi, japo naona masomo yote yatakufaa. Tensi zote zipo katika channel yetu ya YouTube. Hata kama bado zingine, lakini nitazi upload zote, nyingi nishazi upload tayari. Kwa hiyo kwa wenye shida ya tensi ambao ni asilimia kama 70 80 ya watu wana shida kidogo na tenses. Kwa hiyo najitahidi sana kutengeneza masomo ya tenses na nimeyaweka kule mengi tu na nitaendelea kuyaweka. Kwa mfano katika hizi sentence fupi fupi, sentence number 1 labda tuseme call me at 5 p.m., nipigie saa 11. Hizi inaweza kawa jioni, lakini hapa ni jioni tayari maana ni PM. Sawa. Call me at 7 p.m., nipigie saa 1 jioni. Okay. Call me from 8 p.m. Sasa hapa kuna from, maana yake nipigie kuanzia. Mtu unapomwambia labda kupigia kuanzia saa muda fulani na kuendelea, labda call me from 8 p.m., labda utakuwa uko free zaidi kuanzia home. Kwa nipigie kuanzia saa 2 usiku, yani maana kuanzia kama sasa hivi na kuendelea. Call me when you are ready, nipigie ukiwa tayari, au nipigie pindi utakapokuwa, au nipigie pindi uwapo tayari. Okay, when you are ready. Sawa. Call me if possible, kama inawezekana nipigie, au nipigie kama inawezekana. Okay. Call me if you need, nipigie kama unahitaji. Call me now, nipigie muda huu. Call me when you are done, nipigie ukimaliza au pindi utakapokuwa umemaliza. Labda pengine mtu amekupigia simu akawa na mishemishe zake, yani anaongea na simu lakini kuna kitu anafanya. Kwa hiyo unaweza kumwambia nipigie utakapomalizana na hizo issue zako, kwamba call me when you are done. Okay. Lakini pia kama umeweza kupenda hili somo usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na kuniwekea comment pengine ili niweze kuandaa masomo ya namna kama hii Kwa sababu litakuwa limekusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa tunahitaji kupata miendelezo ya masomo ambayo watu wanaomba kuwekewa tena katika channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Thank you guys, thank you so much.